Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tumeweza kushuhudia siku ya leo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya Platinum ya kule Zimbabwe. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kipo Zimbabwe kwa ajili ya kutupa karata yake nyingine kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania na kutafuta tiketi ya kucheza hatua ya makundi katika Klabu Bingwa barani Afrika. Ifahamike siku ya leo tumeshuhudia vile vile manaoza wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wameweza kuongea maneno mawili matatu, bila kumsahau kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuongea maneno kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ngoja tuanze na kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la majeruhi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kumtaja golikipa namba 1 Aishi Manula kwamba hatokuwa fiti katika mchezo wa Simba dhidi ya Platinum na asilimia za kucheza ni 50 kwa sababu aliweza kuumia katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba waliweza kucheza dhidi ya KMC na tulimshuhudia katika dakika 45 nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Beno Kakolanya. Vile vile ameweza kuthibitisha kwamba golikipa huyo kucheza ni asilimia 50 kwa sababu bado yupo majeruhi. Lakini kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha kwamba kapteni wake mkuu John Bocco yupo kitandani na haijulikani kwamba lini atakuwa sawa, yani ana homa inamsumbua kapteni huyo na huenda naye pia akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum wa Klabu Bingwa Barani Afrika. Vile vile tumeweza kushuhudia wachezaji wengine kama wakina Charles Lafia nao ni sehemu ya kikosi cha Simba wameweza kuachwa. Vile vile habari njema kwa wanasimba ni kwamba kiungo machachari Tadeo Lwanga, moja kati ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, atakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuruhusiwa kucheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiongozwa na wachezaji kama wakina Clatous Chama, wakina Erasto Nyoni, wakina Larry Bwalya, Ibrahim Ajibu, Zimbwe Joshua Nyango, Pascal Wawa. Kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho. Tumeona wameweza kunyosha viungo, wameweza kucheza mpira kama kawaida, wameweza kucheza mpira ambao mpira huo tunaita mpira sambusa, mpira kababu, na kwa ajili ya kujiandaa na ule mchezo wa Ligi ya Mabingwa ambapo mchezo huo utapigwa katika dimba la Harare Stadium kule jijini Zimbabwe. Watacheza dhidi ya Platinum majira ya saa 10 kwa saa za Kitanzania, na mshindi wapo ataendelea kusubiria mechi ya marudiano ambapo mechi hiyo itapigwa katika dimba la Mkapa tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2021, na mshindi wapo atafuzu hatua ya moja kwa moja ya makundi, na huenda tena tukashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikifuzu kama kitacheza vizuri katika mchezo wake wa kwanza. Lakini ifahamike tu kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Steven Vandenbroeck ni mmoja kati ya makocha ambao wana mbinu za kiufundi, kwa sababu tunamshuhudia kocha huyu ndiye kocha wa kwanza kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupata matokeo katika nchi za watu, yani kupata matokeo ugenini. Kwa mara ya kwanza tuliweza kushuhudia Simba wakiwafunga Plateau United ya Nigeria wakiwa ugenini. Kwa hiyo huenda mwalimu Steven Vandenbroeck akaja na mbinu nyingine za kuisaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupata matokeo mazuri katika timu ya Platinum ya kule Zimbabwe. Ni moja kati ya timu ngumu sana, na tumeona baadhi ya watu wameweza kuishauri Simba Sports Club wasidharau, kwa sababu ni timu ambayo ipo katika nchi kubwa, kwa sababu tunamshuhudia mmoja wa wachezaji wakubwa wa timu wa nchi ya Zimbabwe Marvelous Nakamba anacheza katika klabu ya Aston Villa, ambayo klabu hiyo mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta naye alishaweza kucheza katika klabu hiyo. Kwa hiyo watu wameweza kuishauri Simba wacheze mpira, waache yale mambo ya kutokuridhika na waridhike, watafute matokeo mapema ili safari ya Tanzania huko ije kuwa rahisi kwa upande wao, ili waweze kupokata ile tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kufanya mazoezi siku ya leo kwa ajili ya kujiweka fiti na mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 kwa saa za Kitanzania. Tuambie kwa upande wako unaitakia nini Simba kuelekea katika mchezo wao wa pili wa Klabu Bingwa Barani Afrika? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.